Alafu mfate na mtu wa mwisho mwambie moyo uliochangamka ni dawa. Amekwambiaje? Amekwambia nini? Amekujibu nini? Haleluya! Wangapi wanao furaha usiku wa leo? Wangapi wanao furaha usiku wa leo? Niwaone watu wenye furaha kwenye nyuso zao. Niwaone watu wenye furaha kwenye mioyo yao. Sikia nikwambie, baba anasemaga kila siku, ukisubiri mambo ya dunia hii yanyooke ndipo upate furaha, utasubiri sana. Tena aina za vijana kama sisi ni ngumu sana. Juzi nilikuwa napita na ndugu yangu Ayubu pale maeneo ya Sarasara. Ndugu yangu Freeman anaifahamu nyumba fulani hivi imejengwa hivi karibuni. Nilipouliza nikaambiwa uwanja tu bei yake ni shilingi milioni 800. Bado nyumba haijajengwa. Nikamgeukia ndugu yangu Ayubu nikasema, ndugu yangu, mbona kama inakuwa ni ngumu sana kujenga? Sasa wewe unasubiri sasa uwe na furaha ili ujenge nyumba. Hapo bado hujanunua uwanja wa shilingi milioni 800. Haleluya. Nikagundua kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu, na haiko kwenye mambo yanayoonekana kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Haleluya. Kuna msemo mmoja unasema furaha yetu sio pesa, unatufariji sana, na ndivyo ilivyo. Ule msemo ni wa rohoni kabisa. Haleluya. Kwa hiyo uwe na furaha. Amen. Amen. Na siku ya leo tena, sema eh. Siku ya leo tena, sema eh. Tunaye mtu ambaye ni wa thamani sana. Mtu huyo mtu huyo akisema, anasema mambo yetu tu. Ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya hatima zetu. Amen. Mimi nafurahi sana. Huwa nikisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu anatumia njia ile ile bila kubadilisha. Na mpaka nilipokuwa najiandaa kuja hapa hajaibadilisha bado. Yaani mpaka muda huu nilipokuwa najiandaa kuja kumkaribisha huyo mtu hajaibadilisha bado. Njia yake ni ile ile. Huwa anatuma mtu. Huwa anatuma mtu kwa ajili ya mambo ya watu. Kama hautamsikiliza ni wewe, ila anakuwa ameshakutumia. Yesu anasema Yerusalemu, Yerusalemu, uwawae manabii wa Bwana. Ni mara ngapi? Ni mara, yani huyo ni Mungu anasema ni mara ngapi nimetaka kukuweka lakini hukutaka, kwa sababu umewaua watu niliowatuma kwa ajili yako. Hakuna siku Mungu atashuka utasikia sauti. Ni kweli huwa anashuka, lakini huwa utasikia sauti kupitia mtu wake. Haleluya. Na mtu huyo, yani jambo la muhimu tunaye hapa. Akisema, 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 inakuwa kama alivyosema. Wako watu wanasema ila haiwi sawasawa na walivyosema. Ila huyu mtu akisema inakuwa sawasawa na alivyosema. Maana akinena ni Mungu amenena. Anayanena aliyotoka kwa Mungu tu kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya ndoa yako. Na mtu huyo tunaye siku ya leo. Hebu mshangilie Bwana. Hujanishawishi bado. Hujanishawishi bado. Kwa aina ya mtu huyu, kwa aina ya mtu huyu nataka kelele, vifijo, nderemo, shangwe. Baba, karibu sana. Useme na sisi mambo yatupasayo kutenda.
Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Nani ana furaha? Naomba ukae, naomba ukae. Nataka tujifunze kwa muda mfupi kama ilivyo desturi yetu. Tuna desturi ya kujifunza kwanza. Kila wakati napenda tujifunze kwanza ili tujue kwa nini ni muhimu sisi watoto wa Mungu kuomba. Amen. Nimesema amen. Kwa hiyo sitaki tu uanze kuomba bila kujua kuna mambo ambayo sio kwamba huna uwezo wa kuyafanya, ila huyafanyi kwa sababu hujui kwa nini inabidi uyafanye. Yako mambo ambayo unaweza kuyafanya, yako ndani ya uwezo wa kuyafanya, lakini hauyafanyi kwa sababu haujui ni kwa nini ni muhimu uyafanye. Kwa hiyo ndio maana kila wakati siku ya Alhamisi natenga muda nikufundishe kwa nini ni muhimu kuomba. Kwa nini ni muhimu kuomba. Na ukifahamu kwa nini ni muhimu kuomba, sasa ndio unatafuta sasa kuomba kwa sababu umeshafahamu kwa nini ni muhimu kuomba. Maombi yanaathiri kila eneo la maisha ya mtu. Na kama ambavyo nilikuwa nikisema kila wakati kwamba usipoomba kuna mambo kwenye maisha yako yataathirika. Yako mambo kwenye maisha yetu yanahitaji mkono wa rohoni ili yaende. Ni mambo yanaonekana ya kawaida, ni mambo ya ndoa zetu, ni mambo ya watoto wetu, ni mambo ya familia zetu, ni mambo ya masomo yetu, ni mambo ya biashara zetu. Nani mpaka hapo nimeshaongea kitu chake mpaka hapo nilipoanza? Nimeanza mambo ya ndoa zetu, mambo ya familia zetu, biashara zetu, watoto wetu, kazi zetu, masomo yetu, mambo yetu yote yanaathiriwa sana na ulimwengu usioonekana. Na yako mambo tusipoyafanya ya ulimwengu usioonekana, hayo mambo hayawezi kufanikiwa hata ukitia bidii vipi. Sio bidii ni nzuri, lakini bidii ambayo unaifanya ya jambo la mwilini kama kikwazo, kizuizi ni cha rohoni, hiyo bidii haikusaidii kabisa. Utakuwa una bidii ya kuwafyeka Waamaleki, ila mikono ya Musa iko chini, unapigwa vile vile, na bidii unayo. Utakuwa na bidii ya jambo la shule, jambo la biashara, jambo la mahusiano. Watu wanawekeza kwenye mahusiano kwa bidii kubwa, lakini bado wanaachana. Ni kwa sababu kuna nguvu ya rohoni inawatenga, inawasukuma waachane, ila yeye anakazana tu na mambo ya mwilini, hajashughulikia kile cha rohoni. Kwa maombi ni ya muhimu sana, na nataka nikukatishe tamaa kuwaza kufanikiwa kwenye jambo lolote kwa nguvu zako mwenyewe. Nataka ukate tamaa, haiwezekani. Ni mpaka shetani akiwa hayupo. Nasema tena, itafika siku atafungwa shetani, itafika siku. Bila shaka hapo sasa kuna mambo tu ya sababu anasema hivi, shetani atafungwa ili weje. Kitu pekee ambacho kitakosekana akifungwa ni kudanganya. Ina maana yako mambo yataacha kutendeka kwa sababu anayedanganya ili atendeke amefungwa. Ndio maana kuna mambo yatafanyika kwa urahisi sababu aliyekuwa anadanganya asifanyike amefungwa. Yaani ile tu shetani kufungwa, ile tu shetani kufungwa, tayari dunia inabadilika kabisa, mpaka simba hawang'ati mtu. Lakini kwa njia ya maombi unaweza kumfunga kwenye ulimwengu wako. Kwa njia ya maombi unaweza kumfunga kwenye hujamfunga dunia yote, kwenye kaulimwengu kako. Kila mtu ana kaulimwengu kake. Kwenye kaulimwengu kwako anakuwa amefungwa kwa sababu umesema afungwe kwenye ulimwengu wako. Hebu waza kama kuna mtu hapa ambaye huwezi kudanganywa, utakuwaje? Waza tu kwenye kaulimwengu wako. Sema kaulimwengu kako. Mambo yetu mengi ni kudanganya tu. Hiyo mpaka asubuhi mpaka usiku uko busy, umedanganywa tu. Umedanganywa tu. Ile kwamba kwenye ibada Jumatano ukuwepo, umedanganywa tu. Anayedanganya akifunga unashangaa una muda wa kuja kanisani. Sababu namna yako ya kupanga vipaumbele inabadilika. Sababu anayekupangia unakuwa sio wewe, wakati mwingine ni yule anayekudanganya. Anasema ulimwengu wote unakaa chini ya yule mwovu. And the whole world is under the control of the evil one, the controller.
The driver is the evil one. Kama kuna gari analiongoza ibilisi, anakolipeleka ni kuzimu. Yeah. Kwa hiyo nataka ujue, nasema tena, nasema nyie vijana msifanye makosa walifanya mama zenu. Hawakuwa na mchungaji kama Pastor Baraka. Haya, kwa hiyo wao na Mungu alivyo, nisikilize, Mungu alivyo, kuna kitu fanya anakupatia neema sababu ulikuwa na ujinga fulani, ulikuwa una ukishayapata maarifa huo upendeleo unakuwa, kwa sababu sasa ameshakupatia kitu cha kutumia. Iko vile. Msifanye makosa walifanya baba zenu za kuzaa ovyo ovyo. Mpaka leo mzee ana nyumba moja na amekaribia kufariki na amezaa, ana jumuiya ya uzao, ana jumuiya na sasa na nyumba iko moja tu. Sasa yani inaanza kuwa shida sababu wako wengi na bahati mbaya sasa hawa watoto, unajua ni angalau mkiwa wengi mama mmoja. Hawa kila mtoto ana mama yake, na kila mama akiinua macho yake atazame milima, msaada wake utoke wapi? Ni katika ile nyumba. Nyumba moja familia saba. Mtauana tu. Mtalogana tu. Mzee akishalala mnakuja kuiangalia ile nyumba. Mataifa saba. Mkuria, Mzanaki, Mjita, Mkwere. Naongelea mama ni Mkwere, ana mizimu ya Wakwere. Baba alikuwa Msukuma of course, ila watoto sasa kila mmoja na mama yake sasa. Mwingine alikuwa, lakini ni mambo alifanya akiwa kijana kwa furaha tele. Akiwa ajui analeta matatizo. Kuna familia zimekosa mwelekeo kwa sababu ya namna zilivyo tu. Ni mchanganyiko maalum, ni salad, ni salad, ni familia salad. Tikiti lipo na nini kingine na matango yapo, yani ni salad. Instability. Watoto wamekosa kabisa mwelekeo kwa sababu yani namna familia hivyo. Ila wewe una nafasi ya kuepuka makosa fulani, una nafasi hizi ya kufanya mambo saizi, kuyaacha mambo ya kipumbavu saizi, kwa sababu hutaki uvune mbegu mbaya. Mbegu ni matendo unayofanya, na Mungu hadhihakiwi. Kile mtu anavuna wanamuona hawamuoni, kile mtu anapanda wanamuona hawamuoni, utakivuna. Yale mambo unafanya kwa siri, ukiwa kwa watu unaonekana unaheshimu watu, ila kwa pembeni unawatukana. Kwa tabia zako unaonekana kabisa kwamba kuna watu waheshimu, ila kwa maneno ni kama vile unawaheshimu. Mungu sasa adhihakiwi. Itafika zamu yako ya kuhitaji kuheshimiwa. Hujapanda mbegu za heshima, mbegu pekee umepanda ni uasi. Ukianza kuvuna matoto maasi hayakusikilizi, usipige simu kwa pasta ili avunje roho ya mizimu. Wewe ndio mzimu mwenyewe, jivunje mwenyewe, jivunje mwenyewe, jipige mwenyewe. You don't know. Seeds kati ya vitu vya hatari ni mbegu. Sababu Mungu alipomalizana na Nuhu akasema sita ilaani nchi tena. Naweka sheria ili mradi nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Akaondoka. Sikulaani tena. Laana utaipata kwenye kupanda na kuvuna. Akaondoka. Kwa atakuacha. Anakuacha. Unapanda mbegu mbaya saizi. Evil seeds. Evil seeds. Unapanda afu unasahau ushapanda. Siku ukitoka mti unakataa, umetoka wapi? Kwa sababu mbegu, unajua mbegu ni very deceiving. Sababu mbegu ni mbegu, nani anafahamu mbegu ya chungwa? Mbegu ya chungwa, unafahamu mbegu ya chungwa? Wengine mfahamu mbegu ya chungwa, ili mnafahamu machungwa tu. Ukipanda siku ukirudi hukuti mbegu. Dude limesimama hivi, lina miti hivi na machungwa mengi tu. Sio yani ni mpaka upate mtu akuelezee kwamba huyu sasa ndio. Sasa hapana, hii ni hapana, hata kama kweli mtu anapanda chuvuna basi sio hivi. Sasa mimi sikupandi, upandi mti, upandi mti. Unapanda mbegu. There are a lot of curses in the system. A lot. A lot. Laana nyingi. Sheria ya roho, kama kuna jambo lina nguvu, ni nguvu ya baraka na laana. Kuna watu wapambani sana, ile kama tu maisha yameelekezwa yamnyokee.
Mwingine anapambana sana, ni kana kwamba dunia imeambiwa huyu, na ni kweli dunia imeambiwa huyu sasa. Yaani dunia imeshaelekezwa. Anasema e nchi, e nchi, e nchi, sikia. Nchi inaambiwa sikia neno la Bwana. E nchi, e nchi, e, mpaka mara tatu. Yaani nchi inaitwa na Bwana mara tatu. Inaambiwa sikia. Na lazima ujue kati ya vitu vinaheshimu sauti ya Bwana ni uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu unaheshimu sauti, sababu ni sauti ya Bwana ilifanya vitokee. Hapakuwa na wanyama, ni sauti ya Bwana iliambiwa ardhi toa wanyama, ikasikia, ikatii, ikaheshimu, ikatoa. Ni ardhi iliambiwa. Sasa inaambiwa e nchi, andika habari za mtu huyu, hatakuwa na watoto na hatafanikiwa kabisa. Nchi andika. Kokote unaenda nchi kama amekuja wapi? Ukiwa umepanda ndege nchi haikulocate. Sema amepotea, haonekani. Haonekani. Ndege tu ikianza kutua. Tumempata. Yani mambo ya rohoni ndio mambo ya hatari kuliko yote. Sababu rohoni mtu anaweza akawa ameelekeza huyu asifanikiwe. Na akiambiwa huyu ameambiwa yeye na wote alionao. Mungu anamwambia Kaini, Kaini, hiki umefanya hiki, hiki, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Wewe ukilima, sio kwamba ardhi haina mbolea. No, ardhi haijalaaniwa, ni kwa ajili, ni special for you. Wewe ukienda kulima ndio anasema, wewe jamaa vipi? Usimpe huyu. Ardhi, yani ardhi. Hebu nataka waze vizuri, nataka kama kweli neno la Mungu ni kweli, kama ni kweli basi ni jambo la hatari sana kwamba ardhi inaambiwa. Yaani ardhi itaambiwaje sasa? Kwamba huyu akilima asipate. Ina maana kuna maelekezo nchi inapewa, huyu yeye akifanya asipate. Yaani utapambana ila wewe upate pale pale ulipohama, wengine kija pale pale. Pale pale location ile ile ambapo kumeweka duka, duka limegoma, unasema naacha, akija mwingine anauza. Yes. Words. Words. Maneno. Maneno ambayo yanatamkwa, alafu ardhi inayasajili, alafu mtu hafanikiwi, alafu mtu anapambana, alafu faida haionekani. Kumbe kuna maneno yametamkwa, ila wewe pia kwa njia ya maombi unaweza kutamka maneno mengine, ukafuta, ukabatisha, ukatangua yale ambayo yalikuwa yametamkwa, wewe pia ukayageuza, ukapanga mambo upya. Inawezekana. Nasema inawezekana. Ukaishi tofauti na mama yako, ukaishi tofauti na baba yako, kuanzia kwako kwenda mbele, kikawa ni kizazi imara, kizazi cha wacha Mungu, kizazi cha watu walio imara. Lakini lazima kuwe na mbegu njema umeipanda. Things don't just happen. Usiseme huyu ana bahati nzuri. Kwani ndugu zangu, kwani mtu akivuna machungwa unasema, jamaa ana bahati nzuri sana, ana bahati jamaa bana akavuna machungwa. Waga ni hivyo, Ali, waga ni hivyo. Ni bahati nzuri? Ni nini? Amepanda, hilo ndio jibu. Jamaa ana bahati nzuri sana. Jamaa ana bahati bana. Jamaa ana bahati sana. Ndio imetulia. Alioa Mnyamwezi. Wanyamwezi wanaheshima, sio hivyo? Akilaaniwa Mnyamwezi mkali kama Mpalestina. Haleluya. Ndio maana kila wakati nakusisitiza sana, usipuuzie kuomba. Usipuuzie. Na hakuna kitu utakipata cha dunia hii kikufanye uone maombi sasa basi, hakuna. Ukiona umefika hapo, ndio maana hasa ya kudanganyika. Yeah. Ukiona umepata kazi nzuri na sasa wewe sasa nisikilize, what deceives people is what seems as success. Kinachowadanganya watu ni kile kinachoonekana kana kwamba ni mafanikio. Kana kwamba akiajiriwa akapata kazi ya 700,000, anakula 700,000. Washa 700,000 ni 10,000 ngapi? 700,000. 70 anaweza kuwapatia hapa, ikabaki 10,000, 10,000, 10,000, ikabaki nyingine. Kwa hiyo 700,000 ampanga chumba na sebule kinacho ndani.
Zamani alikuwa mpaka anasafiri kwenda msalani, siku hizi msalani ni ndani mle mle. Anaweza kuamka saa 9 kwenda msalani. Ni pale tu. Na ana feni, acha ile feni ya juu. Panga boy anaitwa, ya. Panga boy. Na ana neti. Bado kipi? Bado kipi? Kabati. Na ana fridge. Ingawa hana kitu ile lipo tu ipo. Ana fridge, ya. Kingine ana TV. Yeah, ana jagi la umeme, yes. Anaweza muda wote akitaka chai anachemsha. Eh? Bado kipi? Bado kipi? Tunamwongea bado kipi? Ana sabufa, yes. Ana flat screen, ana sabufa. Ana oven, yes. Yeah, kingamuzi amelipia, yeah. Kwa huyu mtu amefanikiwa huyu. Binti mmoja alikuwa hapa, akawa anamshawishi binti wa showers kwamba kanisani hapo utachelewa. Anasema mimi sasa maisha yameshakuwa mazuri tu, nina friji ndani. Nikasema hii dunia itaendelea kuwa na matatizo mengi sana. Anasema hapa ukina Pastor anasema ukina Pastor wanaodanganya tu mtachelewa. Anasema mimi nawadanganya watu nawachelewesha. Kama mimi nawachelewesha watu. Sababu yeye ametoka kanisani siku hizi ana friji ndani. Amepanga chumba na ana fridge. Na alikuwa showers, ana fridge. Ana fridge. Anakunywa maji ya baridi. Na ni fridge ya kwake, sio ya dukani. Anaweza kupika juisi baridi. Mimi kwa kweli huwezi kunivutia kwa kuwa na vitu, huwezi. Ila unanivutia kwa mambo unafanya. Nyie saizi mimi nawafurahia mno. Sio kwa kuwa mna vitu. No, no, no. Sio kwa no, no, sababu najua mtakuwaje, najua if you persist, I know. I was just like you. I was just like you, Mr. Nobody. Yeah. Haya ndio mambo nilikuwa nafanya nikiwa na umri wenu. Kwa hiyo haya ndio mimi mtu anayenivutia, sio tu una gari, pale umepaki pale sio IST, wala univutie, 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 univutie. Wala na hata ninapojaribu kumshauri binti aolewe na kijana, siangalii vitu kama vile eti huyu mkubali huyu sababu ana ST. Umekunisikia? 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 Kama huyu ana ST huyu. Inafungua, huyu ana fridge, waga sio hivyo vitu havina maana kwangu, havina maana sababu sio vitu vya maana. Wala sio vitu vya maana. Wala sio, waga siongei tu mtu amesoma chuo, sisi waga siongei. Kasoma chuo ni mwenye sababu hayana uhusiano wowote. Na sasa ndugu zangu, vyuo vya siku hizi, vyuo sitaki kuonekana na kudharau, lakini naomba uniruhusu nikwambie ukweli. Vyuo vya siku hizi, mtu mwenye degree siku hizi hata kuandika ajui. Akaandika message, baba utukufu, nilikuwa naomba kama una nafasi. Anaanzia hapa, baba utukufu, habari za leo, sio za leo, habari. Baba utukufu, habari za leo, unaendeleaje? Na nilikuwa na kuomba kama inawezekana nikuone jioni kama utakuwa na nafasi, maana kuna mambo nataka tuongee. Yaani huwezi kujua. Kwa sababu kazi ya kwanza ni kuzipanga. Hii nadhani ni kati. Hiyo ni graduate huyo. Ndio maana mnashauriwa mkasome VETA, mnashauriwa. VETA waga wanaenda aliyemaliza la saba, lakini waziri mkuu ametoa ushauri. Yaani akiwapima kwenye degree anasema nyewe bana endeni VETA. La saba la zamani. Kwa hata mtu akijisifu eti ana degree, unamcheki, unamuuliza ni ya mwaka gani? Akisema ni 2021, kwanza unacheka moyoni, unacheka sema unasema nakwambia nenda VETA wewe, nenda VETA wewe. Eh? Sisi tumesoma vyuo vya zamani, elimu ilikuwa kabisa. Siku hizi hawana nia upate maarifa, hawahitaji maarifa yako. Wala roboti.
Ni vile tu hawana sema kukupeleka, nenda chuo kwanza ukue kidogo. Wala wakufundishi, wala wakufundishi, sio wakufundishi. Yeah, tupunguze hizi mtaani. Hawana ni eti ugundue nini sasa? Ugundue nini wewe? Elimu hapo utagundua nini? Wala hawahitaji kukutumia popote. Yaani hawana kazi na wewe, ndio maana hawataki kupoteza muda kuwekeza kwako, hawakuhitaji. Kazi nyingi siku hizi ni mashine, automation, mashine tu. Robot. Kwa unakaa kwa unasema mimi nina degree nataka nikuchumbie. Kwanza unamcheki degree ipi? Naomba nenda VETA kwanza. Ukitoka VETA ndio tutaongea. Eti mimi na you see. Hawajui kitu. Si nasema tena with all due respect. Sina nia kudharau elimu ya mtu, nimechagua tu kusema ukweli. Ukamwambia tell me about yourself. Unasema me my name was, your name was. Yaani hajui sehemu ya easy, sehemu ya hajui, anasichanganya yani. Hajui tense. My name was Julianus, and my father, she was, my father, she was a farmer, she was agriculture. Nakwambia she was, yani ni word salad, ni word salad, inaitwa word salad. Hiyo ndio degree. Jina kubwa kozi ukisikia unatetemeka. Sema ni degrees of economics sijui nini, economics sijui what what. Jina kubwa. Ukimwambia kaa chini hapa, tell me about yourself, ndio unagundua. Barua ya kazi, mimi nimeshuhudia hapa, mtu anataka kazi, hebu nitumie barua, andika barua ya kuomba kazi uniletee hapa nipeleke mahali. Ah! Waga nakaa ofisini naandika barua, hii ni taka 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 hii. Sasa ila sikwambii tu, sema ila moyoni takataka hii. Nakaa mwenyewe CV takataka hii. Nakaa pale ofisini pale, CV mtu anatumia CV imekaa imepangwa pangwa tu. Yamesungwa mpaka pale cha huku kiko kule. Yaani ajua andika pale. Mwambia taka pole pole takataka hii. Nakupangia. Juzi kuna mtu alinitumia CV nikasema takataka hii. Pole pole akuwepo. Takataka hii. Nikaipanga. Nikasema baba asante sana. Akasema naam, ni chuo cha zamani. Anyway, hayo tuache kwa sababu takwaza watu bure, sema ametudharau sana watu wenye cheo, watu wenye chuo. Okay, basi una chuo, umesoma nini? Chuo. Kwa hiyo usitutishe na chuo. Binti, usitishike na mtu akikwambia ametoka chuo, mwambie aje na cheti cha VETA. Sisi hatuyahukumu mambo kama watu wa dunia hii, hatuangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mwanadamu anaangalia mtu wa nje, Mungu anamwangalia wa ndani. Haendi chuo, wa ndani hana kabila, wa ndani ni mwana wa Mungu, huyo ndio ana hatima. Nikimwona mtu wa ndani na unafanya maamuzi kuhusu wewe, tunaweza kwenda pamoja. Je, watu wawili waweza kwenda pamoja isipokuwa wamepatana wapi? Ndani. Don't be a fool, young lady. Changamka binti, changamka. Kuolewa na mwenye gari hana Mungu, umeolewa na ibilisi, pepo mchafu. Na usitupigie kelele, ananing'ata. Tumeshakwambia nyoka anang'ataga. Tumeshakwambia mtu ya. Huo ni mzimu. Umeolewa na mzimu wa ukoo. Umeolewa na jini. Ni jini lina gari, ni jini. Nisikilizeni nyie watu nyie, kudhani vitu vya dunia hii ndio kuwa na Mungu, it is a big mistake. Shetani anamchukua Yesu, anamuonyesha milki zote za dunia, anasema ni zangu hizi, nampa mtu nimtakaye, ni zangu hizi. Je, Ibilisi amebarikiwa sana? Ana dunia nzima. Nani akichumbiwa na Ibilisi atasema oh, dunia nzima? Ana dunia nzima Ibilisi. Mpaka dakika hii ana dunia nzima.
Alafu unakuwa kama yani huna tofauti wewe na mabinti wa mtaani, wanaangalia hela, wewe unaangalia hela. Hey, mimi bila hela hunioi bila hela. Okay, pokea basi mwenyewe hela akakutese. Mimi bila hela. Wewe tunakula maombi. Tunakula maombi. Utaenda buchani na ramarama. Wewe tudhiaki tu. Ikifika zamu yako sasa ya kuhitaji ramarama zetu. Kwani unakula ramarama? Vijana kanisani hawa wasiojitambua. Mtu mmoja akawa na kashifu vijana wangu kanisani. Hawana future. Unawadhihaki vijana wangu wanaompenda Yesu, unasema hawana future. Sawa, sawa. Hiyo future tutaongea, ulikuwa unamaanisha nini? Tutaongea baadaye. Tutakutana miaka 10 ijayo na yule uliamini ndo ana future ukiwa umepotea jangwani. Na ujui utokeje. Tutakuuliza maswali, vipi yule future wako mnaendeleaje? Mwenye future vipi? Ndio umekuwa hivi? Ndio umekuwa hivi dada? Ulikuwa na mtu mwenye future. Kipi kikutokea? Anasema pastor, it is a long story. Oh, future. Tuambie habari za future, nchi ya future. Wewe unafahamu umezeeka, mtoto mdogo umezeeka. Alivyokutia stress. Mtu mwenye Mungu, mtu mwenye Mungu, mtu mwenye Mungu wako mnaweza kwenda pamoja. Mtu mwenye Mungu hata kama hana vitu, hata kama hana mali, ila kama Mungu anaye mnaweza kwenda pamoja. Alafu hizi mali pia mkachambua zipi za muhimu. Mbeleni kuna zipi za muhimu. Ya, mkasema sisi familia yetu tunakula asubuhi kiporo cha wali. Nakubaliana na hali halisi. Kiporo cha nini? Kwa hiyo mke wangu ukipika usiku, pika na cha kunywa nini? Chai asubuhi. Ya. Msione hao mabinti wanakula kiporo, wasikutisha. Kiporo wanapiga kiporo hawa, wakina Eda wa kiporo safi wanapiga, wakina Monica unamkuta asubuhi ana kwa ana na sufuria la wali ana kwa ana. Ana sufuria la wali ana kwa ana, Na kamtiti kwa mbali. Hapa asubuhi hapo, Asubuhi hapo. Mtindi maharage. Asubuhi akiwa anabeua nikamtindi kwa mbali. Na maisha inaenda tu. Mtu asikudanganye, maisha la kabisa tele, furaha tele. Anasema heri mego kavu pamoja na utulivu. Sulemani anatutia, Sulemani alimpata, anasema heri mego kavu. Yaani mego kavu ni kwamba unachukua ugali unaumega, ila pa kuchovya hapapo, hiyo ndio mego kavu. Anasema ni heri sana. Yaani Sulemani, heri ni baraka, amebarikiwa. Yaani amebarikiwa mtu ambaye anapiga mego kavu ila ana utulivu. Mboga ni kama zile hesabu za complex numbers. Kuna real number na imaginary number. Kwa real ugali and imaginary mboga. Yaani unachukua mego kavu ugali, hapo unapata picha ya samaki. Wazo kuku fulani hivi, alafu unaweka pale, ila ni ulimwengu wa fikra. Kuku ni ulimwengu wa fikra, ugali ndio upo. Ugali, ulimwengu wa mwili ni ugali, ulimwengu wa fikra. Kuku roast, unachukua ugali wako alafu unachovya kwenye ulimwengu wa fikra, alafu unaupiga. Sulemani akikucheki ile utasema jamaa wewe umebarikiwa wewe, heri mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye kalamu nyingi na magomvi. Aha. Kumbe unaweza kuwa na nyumba yenye kalamu nyingi, magomvi, kila kitu mnagombana. Mpuuzi mwenyewe, mpuuzi mwenyewe, mpuuzi mwenyewe, mpuuzi mwenyewe, mpuuzi mwenyewe. Ila kalamu nyingi, mboga saba, kuna buffet. Sulemani akija kufanya tathmini, sema wewe jamaa wewe, ole wako wewe. Nyie mabinti hamjui thamani ya mwanaume aliyekupatia utulivu. Uhitaji hela, utulivu wa ndani. Mume ambaye akiondoka nyumbani huwazi, kula aliko atakuwa na nani? Utulivu unaanzia utulivu moyoni. Je, kuna utulivu moyoni. Unaanza kwa Mume wangu alivyo kicheche. Mungu, Mungu. Unaanza na Mungu mlinde, akifanya ngono afanye na wasio na ukimwi. Unasema na wafunga mabinti, sababu kwa habari ya kuchiti atachiti tu. Hatuombi kwamba Mungu amzuie, sababu uwezo Mungu pia amejinyima, hana. Utuli. Ila ukiolewa na kijana anayempenda Mungu, anayemheshimu Mungu, anayeliheshimu neno, mtu ambaye Mungu akisema acha anaacha, mtu ambaye Mungu akisema hiki hakifai kwake pia hakifai, kuna utulivu. Kuna utulivu. Zaburi. Sasa nataka nianze somo langu la leo. Mtaniwia radhi nikienda mbele kidogo, sababu nimeanza na jambo la nje ya somo kwa sababu ya huyu jamaa aliyekuja leo, mgeni huyo. Nataka mara moja sababu nilivyomuona leo sijui lini tena atakuja. So I had to settle accounts with you. Ilibidi tumalizane kabisa, sababu sijui lini tena utakuja, sijui tena. Tumalizane kabisa. Sasa niendelee sana wale watu wangu wa kila siku sasa. Tusome Zaburi sasa. Hebu mwambie huyo jamaa, uwe unakuja kila siku. Cheki mambo yako sasa. Umefanya mchungaji afundishe mambo ambayo hakuwa amepanga kwa sababu yako. Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi wa pili. Pastor Paul unisomee. Prayer. Prayer. Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Imeandikwa, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Bwana asipoijenga nyumba. Bwana asipojenga. Bwana huyu ni roho. Bwana asipojenga nyumba, waijengao anaowasema ni watu sasa. Wanajenga, sio kwamba hawajengi, wanajenga, lakini kile kitu wanakifanya ndio mstari anavyoendelea sema, Bwana asipoijenga nyumba.
Waijengao wafanya kazi bure.
Waijengao wanafanya kazi. Je, wanafanya kazi, wafanye kazi?
Wanafanya
Wanafanya kazi, si ndio? Lakini ni kazi bure.
kazi bure.
Kazi wanafanya wafanye, lakini inaitwaje?
Wanafanya
Kazi bure.
kazi bure.
Tuchambue maana ya kazi bure. Tuchambue kama huyu jamaa anafanya kazi bure, unapata picha gani? Haina manufaa, si ndio? Haina matunda. Mtu akilima shamba la mahindi akapalilia, akaweka dawa, yale mahindi yakakua, afu yakafika sehemu yakatoa zile nini zile mbelewele, baadaye yakaishia hapo. Hiyo kazi inaitwaje? Kwa nini? Ilitakiwa avune mahindi, hajavuna mahindi. Halikuwa shamba la kulima mahindi ya ng'ombe, kwamba baadaye atayakata afa no. Sio, mnaeleweka? Mtu akifuga kuku wanyama, wiki ya kwanza wako kuku 2000, akawalisha, akawatibu, akawalisha, akawatibu, alafu ikafika wiki ile ya tatu wakafa wote. Hii kazi alifanya kufanya, lakini inaitwaje? Ni kazi bure. Unaona? Mtu akifuga kuku wanyama wakagoma kukua, wakawa vifaranga tu, yaani wakawa njiti, wakawa na sikoseli mbili kimwe ni sikoseli. Unawalisha, unawanywesha, unawatibu, hawakui tu, wanasema wameishia hapo. Ile wanakula kula, wanakula kula na hawafi. Roho ya mauti umeshaishinda, roho ya mauti umeishinda.
Hii ni nini? Ni kazi bure. Sasa maandiko yanasema Bwana asipojenga. Mungu ni roho, ndugu zangu. Nini maana ya sentensi hii? Tuilete kwenye maisha yetu. Mambo yoyote tunayofanya, kama mkono wa Mungu haufanyi na sisi, hicho kitu ni sawa na wale kuku waliogoma kukua. Anayesinzia mwambie na kushauri wa mke. Mshtue mama yule pale. Yule mama, okay, of course sio kijana lakini sasa kama amekuja. Mama, jitahidi uamke. Ni hatari sana kusinzia, ni hatari mno. Majirani wako hawajakwambie. Kwa hiyo ndugu zangu, Biblia inaonyesha uwezekano wa mtu kufanya mambo kwenye ulimwengu wa mwili kwa bidii na nia njema, lakini asipate matokeo yaliyokusudiwa, kwa sababu Bwana hajengi na yeye. Biblia inaonyesha uwezekano wa mtu kufanya mambo kwa bidii. Haya mambo yaweza kuwa jambo la kibiashara, jambo la kimahusiano, jambo la kifamilia, jambo la kindoa, jambo la kihuduma. Anafanya jambo fulani akiwa na nia apate matokeo fulani, lakini Biblia inaonyesha Mungu asipohusika, hizi bidii za mtu hazifai kitu, hazitazaa matunda. Biblia imeonyesha. Kumbe mtu aweza kupambana akiwa na nia nzuri, anafanya kazi kwa bidii, akiwa anataka apate kile, apate kile, na amefanya kwa bidii, amefanya kila ambacho kilitakiwa kifanyike kwenye ulimwengu wa mwili. Amefanya kila ambacho kilitakiwa kifanyike. Kama ni sehemu ya kupuliza dawa alipuliza, kama ni sehemu ya mbolea aliweka, kama ni sehemu ya palizi alifanya, lakini mbona apati matunda? Ni kwa sababu Bwana hajafanya na yeye inavyoonekana. Na hii inaelezea kwa nini wakati mwingine bidii zetu kubwa hazina matunda. Hazina matunda. Zingeweza kuwa na matunda kama Bwana pia angefanya na sisi. Ndugu zangu, tujue na tujue jumla, hii dunia ina mwovu anaitawala. Kufanya jambo lolote kwenye hii dunia ni kufanya jambo kwenye imani isiyo ya kwako. Nasema tena, hii dunia yote ya Mungu ameruhusu shetani atawale dunia kwa hekima zake ambazo haziwezi kuhojiwa. Ameruhusu. Mungu alipomuumba Adamu alimpatia kutawala dunia. Mwanadamu alipoasi, nisikize kwa makini, tamaliza ghafla. Mwanadamu alipoasi alikabidhi mamlaka ya kuitawala dunia kwa shetani. Nisikize kwa makini. Kwa hiyo shetani kuanzia hapo anaitwa kwa halali majina yafuatayo: Mungu wa dunia hii. Yaani dunia ina Mungu na sio Yehova. Mungu wa dunia. Kuna Mungu wa mbinguni, huyo ndio Yehova. Mungu wa dunia hii sio Yehova. Kwa chochote unafanya duniani unafanya kwenye imani ina Mungu wake. Cha pili, anaitwa mkuu wa ulimwengu. Mkuu. Sema mkuu wa ulimwengu. Yes. Ni mkuu wa ulimwengu. Na anasema ulimwengu, and the whole world is under the control of the evil one. Anatawala dunia hii. Sasa Yesu alipokuja, nia ya Yesu kuja mara ya kwanza haikuwa kuwa Mungu wa dunia hii. Nataka uelewe. Hiyo haikuwa mpango. Alikuja kuwapatia watu mamlaka ya kuoperate kwenye hii dunia na wakiwa wanamdhibiti shetani ambaye ni Mungu wa dunia, kwao hana kitu. Nataka uelewe kitu fulani hapo. Anasema mkuu wa ulimwengu yu aja, lakini kwangu hana kitu, kwangu hana madhara kwangu. Kwa kuna uwezekano wa kuwa kwenye ulimwengu ambao mkuu wake ni shetani, ila kwenye mambo yako hana madhara. Na anasema Akawaita wanafunzi wake akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe. Nimewapatia mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge, kukanyaga nguvu zote za yule mwovu, na hapana kitu cha kudhuru ndoa yako, hapana kitu cha kudhuru kampuni yako, hapana kitu cha kudhuru huduma yako, hapana kitu cha kudhuru elimu yako. Ila ukitumia hii mamlaka unapewa, unakuwa duniani kuna mkuu ila kwako hana kitu, kwako hana madhara. Angependa azuie, ila umemfanya asizuie. Hiyo mamlaka ndio Yesu anawapatia watu wake, ila hamnyang'anyi shetani nguvu, anawapa mamlaka ya kukanyaga nguvu za shetani. Yesu baada ya kuwa amefanya, Yesu akatoa na demo. Yesu akatoa na demo. Sema mimi najenga kanisa langu, milango ya kuzimu mimi hailishindi. Wewe pia unaweza kujenga ndoa yako, milango ya kuzimu sio kwamba ishambuli, ila haishindi. Unaweza kujenga kampuni yako, biashara yako, familia kwenye mwamba ambao ni kile Mungu amesema. Kwa Yesu baada ya pale akaondoka akiwa hajashughulika na kunyang'anya mamlaka kwa shetani, maana muhula wake bado. Ndio maana mapepo yanamhoji Yesu, wewe unakuja saa hizi kweli unataka ututoe kabla ya muhula wetu? Wanafahamu. Kwa Mungu akaruhusu dunia yote iwe chini ya yule mwovu. Siku itakuja atakamatwa, atafungwa, alafu Yesu atakuja tena. Kuna maandiko kuhusu Yesu yamemtaja Yesu ambaye hakuyafanya awamu ya kwanza, ameyabakiza, yamekusudiwa awamu ya pili, kwamba ataitawala dunia yote kwa fimbo ya chuma. Humuone akitawala. Yesu mara ya kwanza alikuja kama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Atakuja tena kama simba wa kabila la Yuda. Simba ni ishara ya mtawala. Mtawala atakuja kama mtawala, ataitawala dunia yote. Dunia yote kwa miaka 1000 itatawaliwa na Yesu. Matukio yataendelea, kutakuwa na watu duniani hivi hivi, lakini utawala dunia nzima atakuwa anatawala Yesu na watu wake ambao ndio mimi na wewe. Ndio maana sema life likigoma awamu ya kwanza usikate tamaa, subiri awamu ya pili ipo. Usifosi. Cha msingi tu usipoteze umungu wako, huo ndio unatumika kwenye awamu ya pili. Ukiupoteza umungu ili upate dunia ya saizi, umeisha. Kwa sababu dunia ya saizi hata ukiipata ni miaka 70, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Kwa hiyo tunapewa point hapa. Aha. Kumbe nini maana ya kujenga na Bwana? Ina maana unapoanza kuomba, ukianza kuomba wewe sasa kuna mkono wa Bwana kwenye mambo unayoyatenda, na hicho ndicho kinacholeta mafanikio kwenye maisha ya mtu wa Mungu, kwa sababu mkono wa Bwana ukiwa na wewe, yale ambayo unayafanya mkono wa Bwana unayafanikisha. So any struggle, kile kupambana kujenga mahusiano, ndoa, mnakesha usiku, sio okay, sikatai. Hata mimi nilikuwa nafanya hizo mambo. Mimi wakati nachumbia mchumba wangu sikuwa na simu nadhani. Hebu sikuwa na simu. Nilikuwa naandika barua. Mimi ni mwandishi mzuri wa barua. Nikikaa nikiwa na muda nikakuandikia barua. Barua nilikuwa naandika barua, mke wangu akiwa mchumba anasoma mpaka anatoa machozi. Mimi sio mtu wa kawaida kwenye mambo hayo. Nafahamu yale maneno yale, nayafahamu yote mpaka leo nayajua, siyasemi tu. Nilikuwa naandika barua kwa mkono, bali nachukua kalamu nyekundu. Nakuwa na kalamu nyekundu, kalamu nyeusi, kalamu ya blue, kalamu ya kijani. Nakaa sasa. Sema leo naandika barua. Nakaa natulia. Nasoma neno. Baadaye natulia, naanza kuandika. Naandika. Na kuna jina nilikuwa namuita sikwambii. Linaanzia na B, linaanzia na B. Linaishia na za. Naandika blue, baadaye na baadhi ya vipengele. Nasema hapa sasa ni habari nyekundu.
Nachukua nyekundu. Andika. Naandika. Baadaye nampelekea. Sasa shida unampata wapi sasa? Inakuwa sasa siku ya ibada. Nasema hebu naomba Biblia yako. Nachukua Biblia yake. Nachukua barua yangu. Namwekea. Namwambia. Nani ameelewa? Siwezi kukwambia kila kitu. Lakini ilikuwa sio hivyo tu Steve. Sio hivyo tu, lazima na Bwana ahusike. Ukipanda mbegu ukamwagia maji, Bwana inabidi aje aikuze. Nyie siku hizi eti ni mapenzi tu. Mapenzi bila Mungu. Oh, I miss you, I miss you too. I love you, I love you too. You are mine, you are mine too. Jamani, umelala. Sijalala, umelala. Mimi sijalala. Jamani, umekula, nimekula. Maana kama nasikia sauti ya mbu, huyo mbwa asiningatie. Jamani, oh jamani, umekula na oh jamani, mbwa mpaka mbwa anakemewa, mbwa ashindwe kwa jina la Yesu. Yaani mpaka jina la Yesu linatumiwa kumshambulia mbu. Matumizi mabaya kabisa ya Mungu wetu. Ila ndio hawa ambao hata wadumu wanajenga juu ya mchanga. Ikipiga tu tufani, kabla tufani wingu tu likitanda tu. They are very weak kwa sababu nyinyi hamjui formula. Ni mambo unayafanya ulimwengu wa mwili perfect. Sawa, zingatia kanuni, andika message, weka ma emoji, makopa kopa, weka mshale, ila usiishie hapo. Kuna cha rohoni kisipofanyika, akija ibilisi akipiga tu. Ndio maana Musa inabidi mikono iwe juu. Yoshua hata akifanya bidii vipi, kama mikono ya Musa iko chini, Yoshua atashindwa na Waamaleki ingawa ana Mungu. Kwa hiyo nyinyi vijana ambao mnajenga mapenzi kwa simu tu, wewe na mchumba wako hamwezi kuwa serious. Sema leo okay, tuombe sasa. Acha kuniambia mapenzi yako, tuombe saa nzima. Naweka mtoto rema nikusikie. Loud loud tusikie saa nzima tuanze. Ila mama rakaposhima. Wewe ni wewe uwezi. Yaani kila ukiona mtu wako, hii, jamani, umenenepa. Jamani, jamani, nitumie picha basi, nitumie picha, nipigie video call jamani, nikuone jamani, nione macho yako jamani, unavyoongea jamani, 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 look at you, you will be a weak boy, weak man, weak. Mama's boy. You melt at standard temperature and pressure. Tuna kizazi cha vijana hovyo kabisa. Hawezi kustahimili purukushani chache tu za mke wake, chache tu. Mke akiamua kufanya wanamke, sasa mimi sitaki, usiniletee mambo ya kike. Sasa kaka. Sasa kaka. Sasa blaza. Hivi sasa blaza basi ahamia Marekani. Ni Marekani ndiko watu wanaruhusiwa kuoa mume na mume. Mimi sipendi mambo ya kike. Hupendi mambo ya kike na umeoa mwanamke, acha mambo ya kike. Yaani pale mwanamke sasa anapokuwa mwanamke by design, ndivyo Mungu ametengeneza watu by design. Tayari ameshayuka kwa sababu hana zile spiritual muscles. Miaka miwili kwenye uchumba hawajawahi kuweka Mungu mle. Mapenzi tu, kupenda sana. Penda wewe. Yaani wewe, yaani wewe. Leo umewaka. Kweli ayo nguo hiyo umewaka. Hiyo ndio yenyewe hiyo. Mwana ayo mwenyewe. Leo dunia nzima imetikisika. Sio kweli, sio kweli. Dunia haiwezi kutikisika na mchumba wako kuvaa nguo nyeupe. Ukichagua kusema uongo, chagua uongo mzuri. Life is spiritual. Ukishajenga sasa, ukishajenga, hata kama umefanikiwa kujenga kwenye himaya isiyo ya watu, anakuja kubomoa. Sema tu wewe, kwani ukiwa na kiwanja ukakuta mtu amejenga, unafanyaje? Kwa ibilisi, wewe una akili ya kubomoa mtu akijenga kwenye himaya Ile ibilisi ndio mpuuzi fulani hivi, si ndio? Ambaye atakuwa ana upendo mwingi sana. Utajenga hapa kucheka, jana umejenga hapa. Hata leo ukiwa na kiwanja chako pale Chanika, ukakuta mtu pale amejenga, unafanyaje? Kwani unaenda polisi? Unabomoa tu. Amejenga kwenye nini? Ile ukimkuta jamaa yupo na ni bounce, unafanyaje? Unamwambia bro, chukua tu hiki. Sikihitaji. Sababu mtu uliyemkuta ni aliyejenga na yupo anakilinda, utabomoa, ni bouncer. Kama Mandonga hivi, kama Mandonga. Mandonga mtu kazi. Ndivyo ulivyo na wewe ukishajenga. Ndio maana pale anaendelea, malizia tuombe. Bwana asipojenga unafanya sio kwamba utajenga. Unajua kinachodanganya watu ni hivi, oh, mbona nimeoa? Ah, sio hivyo kaka. Haijaisha. Kwa sababu unaweza kupambana na jambo Mungu akiwa hayumo likaonekana limefanikiwa, wakati shetani hajafika ziara, kwenye ziara zake huo mtaa hajafika. Sababu waga anazunguka hapo hajafika. Siku akifika, nani mpuuza mjenga hapa? Maliza tuombe.
Bwana asipoulinda mji,
Aha. Kumbe ukishajenga itabidi kuwe na ulinzi. Soma tena, mabinti wa mbele hapo hujasikia.
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Akilinda anakuwa analinda walindi. Ni kipi kinasema anakesha bure? Pia tukichambue. Kwani uko unalinda nini hofu yako? Kisiibio, si ndio? Si ndio? Sasa nini maana hasa ya kulinda ikawa kazi bure? Umekesha na ukiamka asubuhi havipo. Bwana asipolinda. Sasa nimalizie na maandiko machache afu tuombe. Nadhani niruhusu tumalize tuombe. Biblia imetuonyesha pasipo mashaka kipi chaweza kutokea mkono wa Bwana usipolinda vitu vyetu. Imetuonyesha yale uliyojenga miaka mingi, uliyojenga muda mrefu, kama Bwana halindi, siku adui akapata access, akanyoosha mkono akagusa, vinapotea vyote ndani sio ya siku moja, masaa machache. Story ya Ayubu mnaifahamu, siisomi, mnaifahamu. Ayubu ana mali, amejenga himaya kubwa, ana familia kubwa, amejenga familia, amejenga afya, amejenga mifugo, amejenga mali, ni tajiri na amejenga ukuu. Mkono wa shetani uliporuhusiwa, Mungu anamwambia nyoosha mkono basi uguse na kuruhusu. Shetani alimwambia Mungu, huyu Ayubu kuna mambo mawili umemfanyia. Cha kwanza, kazi za mikono yake umezibarikia. Aha, kumbe utajiri wa Ayubu sio tu kazi ya mikono, ni kazi ya mikono iliyobarikiwa. Sio tu kazi ya mikono, ni tajiri sio kwa sababu anafanya kazi kwa bidii. No, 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 ni tajiri kwa sababu Mungu amebariki kazi za mikono yake. Alianza kufuga mdogo mdogo, wanaongezeka, maana Bwana amebariki. Bwana akibariki vinakuwepo. Lakini pia anasema, lakini pia umemzingira kwa ukigo pande zote, yeye na mali zake na vyote alivyo navyo. Kwa hiyo shetani hana uwezo wa kuharibu, maana Bwana amemzingira Ayubu kwa ukigo pande zote. Mungu akaondoa ulinzi. Sasa basi nyosha mkono. Ndani ya siku moja Ayubu hana watoto, Ayubu hana mali, Ayubu hana kitu. Vimeenda wapi? Mkono wa rohoni umenyooshwa, umegusa. Ila ukiona kwa matukio ya mwilini ni kana kwamba tu ameibiwa na Waseba, ni kana kwamba tu ni Wakalidayo tu wamekuja, ameibiwa na Wamasai. Ni mkono wa adui. Kuna Jambo la rohoni linawafukuza adui zako, linawafanya wasiwe na madhara kwenye ndoa, wasiwe na madhara kwenye kazi. Ni watu wa rohoni wanafanya mambo yatokee mwili. Anasema Daudi, kama si Bwana aliyekuwa nasi Israeli, na aseme sasa adui zetu walipotushambulia wangelitumeza tukiwa hai. Ashukuriwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo, mtego umevunjika nasi tumeokoka. Anasema kama si Bwana aliyekuwa nasi adui zetu walipotushambulia. Kuna adui anashambulia ndoa, biashara, mahusiano, kazi, huduma. Ni adui wa rohoni, ila Bwana pia ni wa rohoni. Wa rohoni na wa rohoni wanaweza kuzuiana. Lakini kipi hiki kinaleta baraka za Mungu? Maombi. Kipi hiki kinaleta ulinzi wa Mungu? Maombi. Maombi. Anasema Yesu, Baba, wale ulionipa nimewalinda, hakupotea hata mmoja, isipokuwa yule ambaye hata ningelindaje yeye ameandikiwa apotee. Huwezi kumlinda mwana wa upotevu. Aliomba. Yesu alilinda kwa maombi. Yesu alilinda kwa maombi. Anasema wale ulionipa. Mungu akikupa kitu, kumbe kinahitaji pia uombe kiwe kilindwe inavyoonekana, sababu Yesu anatoa uwezekano wa kuwa umepewa afu yule mwovu akaja akachukua. Ndio maana anasema Petro, shetani amewataka ila nimeomba. You protect by prayer. Nisome maandiko mawili afu tuombe. Nisikie amen. Hallelujah. Yohana 6:39. Pastor Paul haraka haraka. Alafu usome tena Yohana 17, utanisomea pande viwili. Alafu tutaomba. Nisome kwanza Yohana 6:39. Hallelujah. Nimesema hallelujah.
Yohana 6:39. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja.
Aha, kumbe Mungu akikupa kitu kinaweza ikapotea. Niwaambie ukweli nikiwa namalizia, kati ya wathamani uliopewa sio vitu, ni watu. Nasema tena, Mungu kwa hekima zake huwa amechagua kuwapatia mtu au kuwapatia watu mtu kwa hekima yake. Yaani Mungu kwa hekima yake, nasema tena, Mungu kwa hekima yake huwa anawapatia watu mtu, naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa walimu, kuwa wachungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Yaani Mungu, kuna mtu Mungu anakupa, ana uhusiano na mambo ya maisha yako, ila shetani pia anaweza kufanya ukampoteza. Nasema tena, sababu kuna watu nikisema Mungu amekupa mtu, unawaza mchumba wako. Siongelee hicho. Usiwaze vitu vichache. Panua mtazamo wako. Umeshaongeza mtazamo wako, niongee tena. Mungu amenipa mtu, mimi sijapewa mtu, mimi sijapewa mtu, sijachumbiwa. Cheki akili yako wewe inawaza mambo fulani fulani tu. Mimi sijapewa, mimi sijapewa. Mambo ni wachumbi, mimi sijapewa mtu. Mimi sijaonwa. Sijaonwa. Wewe ni sijaonwa. Hujapewa mtu, ila umepewa duka la dagaa. Kwa Mungu anakupa mtu. Nisikilizeni kwa makini. Mungu kwa hekima yake huwa anawapatia mtu watu mtu, ili kupitia mtu huyu wapate baadhi ya mambo ya maisha yao ambayo hayapatikani kwa njia nyingine yeyote, ili tu Mungu awasqueeze watu wawe watu. Yako mambo hata ukiomba vipi hupewi, yako ndani ya mtu. Hupewi. Hupewi. Hata Elisha angeomba vipi, Asingepata sehemu maradufu ya, asingekuwa nabii hata angeomba vipi, hata angemtafuta Mungu vipi. Ilikuwa lazima iwe kupitia kwa Elia. Ilikuwa lazima. Nenda Abeli Mehola umpake mafuta mkulima wa Abeli Mehola ili awe nabii mahala pako. Kwa anamhitaji Elia. Akimpoteza Elia amepoteza future yote. Nyinyi mshawaga mjui. Because you are short sighted. Hicho hujui. Sasa nitapambana kwani kama Mungu sasa Mungu sasa kwani kama Mungu nitapambana tu. Yeye ajawa Mungu bana. Makanisa ni mengi.
Utapambana kwa namna gani sasa kanuni ishawekwa?
Mungu hata nisikizie, namalizia kwa sababu naona mnaanza kuchoka. Mnasinzia, mnaniambia ishia hapa. Nimewaelewa. Namalizia, nipe dakika 5 tu. Hata Kornelio angeomba vipi, kuna mambo asingeyajua.
Yes.
Malaika anamwambia sala zako zimesikiwa sasa.
Ishatosha.
Ishia hapo. Sasa tuma watu waende Yafa wakuletee mtu. Malaika niambie, no, mimi nayajua. Okay, tuseme ukweli. Malaika, mambo ambayo Petro atamwambia Kornelio, malaika anayajua yajui. Sasa mbona mwambie mfumo wa Mungu hauko hivyo. Mfumo wa Mungu nisha mfumo. Mr. Big Stuff. Nisha mfumo. Be humble. Yaani ukikutana na mtu ambaye hawezi kunyenyekea chini ya watu fulani, ujue tu huyu ame short circuit future yake. Yaani usimpime pale, mpime miaka 5 10. Yaani atakuwa tu grounded. Kwa unakaa unamsubiri huyu aendi kokote. Na nyie watu mnawafuata watu wasioenda kokote. You worry yourself. Yaani mtu anamshangaa. Yaani wewe kweli hata kama kuna kuchagua kufuata watu. Ndio huyu sasa. Yaani huyu ndio mentor ambaye bado anajitafuta. Huwezi kuwapeleka watu mahali hujawahi kufika, haiwezekani. Mimi naweza kuwapeleka pale tu nimeshafika. Naweza. Kuna mahali nimeshafika. Mimi nimeshaoa. Kwa naweza kukuongoza ukaoa. Naweza. Kwa namna ile ile mimi naweza kuongoza. Si ni kanuni ile, njia ile ile nilipitaga nikaoa. Si hiyo hiyo. Naikumbuka. Nakumbuka vitu vingi. Ni watu ambao yani you are just wasting your time. Maisha waga nasema ni haya tu. Usiseme haya yakiharibika sasa yale mengine kuanzia mwakani. No, maisha ni haya tu. Hata Sauli angeombaje asingejua wito wake mpaka aje Anania. Na Yesu kamtokea swali, hivi Yesu anafahamu kabisa kile ambacho Anania inabidi aje amwambie Sauli? Umejuaje? Si ni Yesu? Sasa Yesu na Anania nani wa muhimu kwa Paulo? Kwa wakati huu nani wa muhimu? Kwa wakati huu kwenye hali ambayo Sauli haoni, kwa hali ambayo Sauli haoni na hajui, kwanza inabidi kwanza ufanye vitu viwili. Kwanza aone kwanza tu, aone kwa aambiwe wito wake. Nani kati ya Yesu na Anania kwa mazingira haya, nani wa muhimu kwa Sauli? Ukimwambia Sauli piga kura, mchague Yesu au Anania, yupi anayemhitaji? Sio Yesu, umekosa wote. Anania. Kwa sababu Yesu yupo lakini jamaa bado haoni. Aha, naongeza dakika nyingine 5, hamjaelewa somo langu. Naongeza dakika nyingine 5. Muwe mnajibu maswali vizuri. Mko sawa? Kwa muda huu Sauli haoni. Yesu anaongea naye. Ila kaambiwa Anania akija ataona na atajua ya kufanya. Je, kwa mazingira haya Yesu, Sauli akiambiwa achague, anamhitaji Yesu au Anania? Unadhani nani anayemhitaji? Umepata kipande hiki, nyie sasa pumzikeni na hubiria huku hivi. Ni Anania, nataka uone namna Mungu alivyochagua kufanya mambo yake.
Na ukubali, just swallow your pride. Acha kiburi. Acha kujua kama wewe, acha hizo mambo hizo. You will destroy your destiny. Mtu unapewa mtu, ila unaweza kumpoteza. Yesu pia, hata Yesu pia alihitaji mtu. Yesu mtu. Yesu alipewa watu wa kumtengenezea njia na wengine wamsaidie kazi. Sasa anasema, Baba, wale ulionipa mimi, ulinipa pia watu, ulinipa Yohana sikumpoteza, ulinipa watu sikuwapoteza. Baba, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja. Kama kuna wa muhimu, wa maana, wa thamani unapewa ni mtu wa namna fulani. Mimi kwenye maisha yangu mtu wa kwanza wa thamani kuliko wote ni Baba. Ni Baba. Hata saa hizi akija Yesu akasema, Bwana, hebu chagua baba au mimi. Nikamwambia Yesu nakupenda sana, lakini niache na baba. Sababu mimi sina uwezo wa kufuata wewe. Mimi ninaweza kufuata baba yangu ninayemuona. Yeye atakufuata wewe, waga mnaonana. Waga mnaongea. Namwambia Yesu kwa kweli, sababu baba akiondoka Yesu, mimi sitakuelewa sasa. Mimi sina uwezo kufuata, ila na uwezo wa kumfuata anayekufuata wewe. Ni rahisi. Kwa sababu Yesu ni, kuna wakati nilikuwa na maswala kunijibu. Nilikuwa namwambia niache kazi au niendelee. Yesu alinijibu. Yesu anijibu. Sasa leo ukiniambia ni Yesu bila baba. Kama Yesu twende na Yesu afu bila baba. Maswali yangu kunijibu sasa. Ni labda ulinijibu sikukuelewa. Pia hilo pia ni tatizo. Tena kubwa sana hilo. Kwa nini na sikuelewi na unieleweshe mpaka nikuelewe? Kwa niache, kwa sababu baba ataniambia kwa lugha ya kibinadamu. Yeah, nitamuelewa. Israeli wakiambiwa wachague saizi ili watoke Misri, wamchague Musa au Mungu, unadhani kama wana akili nzuri inabidi wamchague nani? Kipande hiki sasa, mkikosa tena sasa nyie naongeza dakika nyingine 5. Usijibu kwa haraka. Nani hapa msemaji wenu? Mchagueni. Nani? Glory. Nani? Tiberi. Sawa, umeteuliwa. Usiwaangushe. Wewe ndio shujaa wao. Ndio kama Goliati. Ukipigwa na Daudi, wao wote wanakuwa. Sasa Israeli wako utumwani. Nani wanayemhitaji? Musa au Mungu? Musa au Mungu?
Musa.
Una uhakika?
Ndio.
Waza vizuri. Waza vizuri. Israeli wako utumwani. Nataka ujue Musa ni mtu. Unasikia? Kwa uwe makini sana. Israeli Misri wako utumwani sasa. Nani wanayemhitaji ili watoke kati ya Mungu na Musa? Waza kwanza, nani?
Musa.
Una hakika? Mpigie makofi amepata. Yeah. Sababu hata walipoomba Mungu anaongea na Musa. Nataka nyie watu mjue sasa. Kuna watu unapewa, kuna mtu unapewa. Ila unaweza kumpoteza. Ukimpoteza Musa umepoteza hatima. Acheni zile mambo za mimi najua Mungu, nitamwomba Mungu, nitamtafuta Mungu kwa bidii, imeandikwa mtafuteni Mungu maana anapatikana, mwite karibu. Aliye yaongea hayo sasa kakupatia mtu sasa. Anasema Yesu, wale ulionipa nimewalinda, hawajapotea. Sio kwamba wakupoteza hawakuwepo, nimewalinda. Pastor, nisomee maandiko mawili haya, ni ya mwisho kabisa kwa jina la Yesu. Sema amina kama unaamini. Yohana 17 sasa. Unisomee mstari wa 11 na 12 afu uruke usome wa 14 na wa 15. Namaliza hapa. Haraka haraka Pastor Paul, kwa dakika mbili tu.
Yohana 17:11, 12. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako, Baba Mtakatifu.
Haya ni maombi sasa ya kuombea mchumba uliyempata. Kwa sababu umesema hujapewa mtu, basi ombea mchumba.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa.
Yesu anasema Baba uwalinde. Haya ni maombi, uwalinde hawa. Endelea, eh?
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu.
Nilipokuwa pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina. Yesu aliwalindaje kwa jina? Aliomba. Kwa njia ya maombi utalinda wale Mungu amekupa kwa njia ya maombi. Nyie hamjui kwamba kuna wakati hata fujo ya ndoa ni kwamba tu mke amepagawa au mume amepagawa, hukulinda, kavamiwa. Mbishi tu, mambo yako simple, mnabishana jambo dogo tu. Dogo tu, yani mtabishana mpaka wanakuja na mashahidi. Unaambiwa tu hii mboga chumvi haitoshi. Nakwambia inatosha. Haitoshi. Ona, unaonja kwa ulimi wako. Hiyo tu akili fupi ana. Inatosha. Hebu, si unaona? Mnabishana, mnabishana. Ndicho alifanywa Ayubu na mke wake. Mke wake anaongea mambo pia sio yeye. Kulinda, usidhani ni physical protection. No, the devil is a spirit. Usiwe bounce ulinde mke wako, sio hivyo. Spirit, roho. Mtu anavua mawazo, unampoteza mtu kwanza kwenye fikra. Unampoteza mtu sio kwamba hayupo physically. Physically yupo, sasa amekukataa sasa. Ila kimwili yupo. Unalinda. Nasema unalinda. Mtu anakuwa na mawazo kinzani tu. Ameshavurugwa. Ameshavurugwa. Mambo hayaendi, amevurugwa. Namna yake ya kuwaza, mtazamo, kwa sababu yani ili mwende pamoja itabidi mpatane. Lazima, lazima. Bila hivyo hamkai pamoja. Haiwezekani kukaa pamoja. Ila inaanza ni mawazo, yeye anawaza hivi, wewe hivi. Anavutia huku, unavutia kule. Amepagawa. Amepagawa na pepo la ujinga. Amepagawa na pepo la ujinga. Amepagawa. Amepagawa. Mashetani. Na watu wengi tunao shughulika nao kwa maneno mengi, sio yeye. Tangu nigundue siri, situmii zaidi ya dakika 5 kuongea na mke wangu baada ya nikiona mpaka hapa nielewi, naacha kuongea. Naacha kuongea. Kuna siku namwambia nani anapenda story yangu ya mwisho, story yangu siwezi kumaliza kuhubiri bila story yangu. Kuna siku moja nikiwa nyumbani, nimerudi nyumbani, nikakuta mzee amekaa sebuleni, mzee fulani hivi. Nikamwambia shikamoo mama, akaniambia marahaba. Nikauliza nani angependa kujua swali ambalo niliuliza. Nikakuta huyu nani, nikamwambia huyu ni dada wa nyumbani. Nikasema dada wa nyumbani?
Dada wa nyumbani mimi namsalimia shikamoo.
Yaani amekaa hatikisiki, yani. Siku ya kwanza sikuongea, nikasema labda nipatie muda nione. Ila asubuhi nilipoamka nikamkuta amekaa sebuleni hatikisiki. Mama anatoa order. Nikasema no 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 no. Nikaona hewa inakuwa ndogo. Nasema hapo kwangu, yani huyu ana umri wa mama yangu. Sasa huyu akianza kugombeza anagombeza wote. Hapa sio hivi. Sasa nikaona hapana. Hapana. Kwa kweli haya mazingira ni kama niko nyumbani Nyegezi, yani. Yani ukichelewa kurudi unajisikia hukumu. Kama anayekufungulia mlango anakupiga jicho, akifungua mlango akusemeshi, anakucheki kwamba yule umenikwaza sana kuchelewa kuja, hajapenda. Hakwambii shikamoo wala za saizi, anasubiri shikamoo yako. Ya, ana umri, yani umri wake yule ananizaa.
Dada wa nyumbani.
Nikasema huyu hapana. Sasa nikamwambia mke wangu huyu hapana, mkubwa sana. Akasema hapana, wakubwa ndio wazuri.
Hawana ninaanza kumuelewesha kwamba hapana, yani hapa mamlaka sasa ya baba itakuwa imemezwa. Pumzi inabana dada. Akaanza kutetea kwamba mabinti wadogo ni wasumbufu, hawatulii. Umeshuhudia mwenyewe, kila ukija hapa nyumbani waga hawatulii ndani ya mwezi. Namuelewesha kwamba sawa, ni madhara ya kuwa na hawa wadogo wanaokimbia ni madogo kuliko kuwa na mama ambaye atakaa mpaka siku ya kifo. Yeye naye anatetea kwamba unajua huyu mtu mzima anajitambua, ana usaa. Nikasema all right, I rest my case. Nimemaliza. Nimemaliza. Nikasema siongei tena. Nikasema nitafanya kitu kingine, nitafanya kitu uyaone mambo kama mimi ninavyoyaona. Kesho yake sikumkuta. Sema vipi? Ndio nimuondoe. Nikasema okay. Unaona? Kuna wakati mnabishana, unabisha, unabisha, unabisha. Na kati ya mambo sikushauri, ushauri wangu wa mwisho ni kufanya mabishano na mtu mna mapenzi. Kwa sababu akipiga moja kali ni unaweza kustahimili ukiambiwa unawaza kama mtoto na konda. Akisema konda, we bro unawaza kama mtoto, ni si ndio? Mke wako akisema mbona mawazo ya kitoto haya, anakuambia acha utoto, kuwa basi. Jamani tuombe. Unaweza kujikuta mkono sasa unakuponyoka. Yaani uko tu mkono tu unakuponyoka, unachanga. Ile kwanza kubishana kwa sababu inachaji tu, inachaji, inachaji. Baadaye sasa kwenye mashindano ya maneno kila mtu anataka ashinde. Kwa anatoa silaha yake ya moto, anasema ulikosa malezi. Wazazi wako hivi hivi. Unapiga kacha. Wewe naye unasema aha, imeanza mambo ya wazazi, all right. Wewe unaipiga moja mzazi wake, tayari. Ndio maana baba yako pia alimwacha mama yako. Maubishi kama haya. Wewe pia unapiga baadaye. Sasa baadaye inahama sasa kwenye maneno, inakuwa sasa ni vita ya vitendo. Haleluya. Mpaka mmefika kule, mmefikaje kule? Ni shetani amewakusanya ili awapeleke mpigane. Linda, sema linda. Nimewalinda. Yesu amewalindaje? Yesu hakuwa bouncer, amewalinda kwa kuwaombea. Shetani anawataka hawapati, nimewaombea. Tuishi hapo mpaka usimame tuombe. Want to pray. Want to pray. Kile ambacho Mungu amekupa, mahusiano, watu, kazi, mali, kilinde, ukilinde, ukilinde, kinaweza kupotea. Kinaweza kupotea kisipolindwa. Wale ulionipa nimewalinda. Mungu kwa vile ulivyo wa thamani machoni pangu, nimetoa watu kwa ajili yako, kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mafanikio ya maisha yako yanahitaji watu ambao Mungu amekupa. Iwe ni biashara, unauzia watu, Mungu akuletee watu na wakae, wasipotee. Hao hao wanaonunua kwako madela pia wanafahamu sehemu nyingine wanauza madela. Itabidi wanakuja kwako tu, kwako tu ili uuze. Kwa nataka tuombe tena kama desturi yetu, kama desturi yetu. Nataka leo tena tuombe kwa ajili ya baba yetu. Tumepewa, ana neno kwa ajili yetu. Anaweza asiongee na mmoja mmoja, ila ana maneno ya kila mtu. Akiwa anaongea, kila mtu ana kitu ambacho Mungu anakusudia akipate kupitia baba yetu. Tumepewa. Usimpoteze baba. Ukimpoteza baba, Baba hapati madhara. Ni wewe. Kwa hiyo tutaomba tena Mungu ampatie baba yetu neno kwa ajili yetu, na pia tutaomba kwa ajili ya Mungu atuongoze kwenye njia ya kuendea, na wote ambao Mungu ametupatia, watu aliokupatia, nataka uwalinde watu. Nataka leo pia uombe kwa ajili ya watu wa muhimu wa maisha yako. Utamwombea baba na watu wa muhimu wa maisha yako, uwalinde, asipotee hata mmoja, asipotee hata mmoja, asiwekewe moyo wa kuacha. Adui anaweza kumpoteza mtu physically, uko naye lakini moyo hauko naye. Anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa utaomba kwa ajili ya wote ambao Mungu amekupa. Mungu awalinde, Mungu ajenge na wewe yale mambo ambayo unafanya kwenye maisha haya, ikiwa ni huduma, ikiwa ni biashara, ikiwa ni mahusiano, mwambie Mungu afanye kazi na wewe. Mungu ajenge, mwambie Mungu ajenge. Anasema Mungu awajenge na awafanye kuwa imara katika utu wa ndani. Unaomba kwa ajili ya Mungu kufanya kuwa imara. Mungu akuimarishe, Mungu akujenge wewe na watu wote wa muhimu. Na unamshambulia adui leo tena, utamshambulia adui anayejaribu, mwana wa ibilisi anayejaribu kuipotoa njia ya Bwana iliyonyoka kwa kumwekea mtu wa muhimu wa maisha yako moyo wa kuacha, moyo wa kuacha. Yule mwana wa upotevu aliyepotea, kwani alipoteaje? Ni shetani alimuingia, si ndio? Ya, ndio hivyo. Ila yupo, ila moyoni shetani ameshamuingia na tayari anaanza kuwaza kinyume. Kwa hiyo tutaomba tena, tuimbe wimbo huu kwa ufupi, alafu tutaomba kwa muda uliobaki.
Kwako Bwana natumainia, kwako